Tumeomba kurudi Jerry Isamuhyo kwa sababu mwanzo tulikuwa KMC. Na baada ya kuwa KMC ni uwanja ambao tumepata matunda makubwa sana katika uwanja wa KMC. Tumeshinda mechi nyingi sana. Nadhani kama ni draw tulidraw mechi moja tu na KMC na nani na wale watu wa Tanga, umeona Coastal Union. Lakini mechi zote, takriban mechi zote pale tumeshinda. Lakini baadaye tukamwona Yanga naye amekuja kuja kuomba uwanja ule. Baada ya kutoka kule Azam Complex akaja pale. Sasa kwa sababu sisi tulishaanza, tulishindwa kuondoka kwa sababu hatuwezi kukaa sehemu moja na washirikina. Umeelewa eh? Yani mtu ambaye ananyooka katika mstari hawezi kukaa sehemu moja na mshirikina. Ila huyu mshirikina alikuja kutukuta sisi tushafika pale. Umeona? Na hatukuweza tena kuondoka. Lakini baadaye sasa kuona uwanja Benjamin Mkapa umefungwa, tukasema lile shamba la washirikina pale KMC na mshirikina amekwenda pale, sisi twende jeshini.
Ndio. Kwa KMC mmekimbia ushirikina.
Unajua tena ushirikina. Na ndio maana ukaona hata baadhi ya wachezaji wetu umeona walishuka kiviwango, lakini baadhi ya mechi tukaanza kuzicheza vibaya baada ya Yanga kuja pale. Kwa hiyo sisi tukaona sasa tuingie jeshini. Jeshini, unajua jeshi linalinda mipaka yote ya Tanzania. Kwa hiyo haitoshindwa kwenda kulinda kiwanja kile cha mpira cha Jerry Isamuhyo. Kwa hiyo mimi naona ni sehemu sahihi sana na ni sehemu ambayo tunaenda kutengeneza Simba yetu kwa utaratibu na kwa furaha zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo kwanza kuna utulivu. Umeelewa eh? Kutakuwa na utulivu na sehemu ile pale hakutakuwa na ile sehemu sijui kapeleke hichi, nenda kafukue hichi, hiyo sehemu hiyo hakuna.
Kwa hiyo ushindi kwa mnyama utakuwa ni uhakika.
Yani sahihi kabisa. Na JKT umeona ni wenzetu. Umeona, kwa sababu msimu huu tumechukua wachezaji wawili. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanarudi katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo ili kwanza tumewafurahisha, umeona, wachezaji wetu ukina nangu kwenda katika uwanja ambao umeshauzoea. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wetu wamefuata utaratibu na wamefuata ushauri wa baadhi ya benchi la ufundi na pia wamefuata ushauri wa wachezaji. Kwa hiyo Jerry Isamuhyo ni uwanja mzuri na pia utatusaidia katika michuano ya kimataifa, kwa sababu huwezi kwenda kucheza KMC. KMC ni uwanja ambao una nyasi za bandia na halafu unaenda kucheza mechi yako ya klabu bingwa katika uwanja wa nyasi za kawaida. Kwa hiyo kiufundi, na ukiangalia saizi tuna kocha ambaye professional kabisa. Huyu tunamuita kocha matatu, kocha msela. Yaani mara hii ni soka la matatu na soka la kiselasela. Umeona? Kwa hiyo yeye hataki mzaa. Kwa hiyo huwezi kutoka kwenye uwanja wa nyasi za kawaida za bandia unaenda kucheza mechi za klabu bingwa kwenye nyasi za kawaida. Kwa hiyo kocha ndo akatoa maelekezo, uwanja wa KMC haufai kwa sababu sisi mechi zetu za klabu bingwa tutarudi katika uwanja Benjamin Mkapa, mechi zetu za dabi tutarudi katika uwanja Benjamin Mkapa, mechi yetu na Azam tutarudi katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sasa huwezi kutoka kwenye nyasi za bandia ukaenda kwenye nyasi za kawaida. Kimpira kiprofessional hii haipo. Kwa hiyo ndio maana tukaenda Jerry Isamuhyo. Kwa hiyo mimi nadhani tumefuata utaratibu na utaratibu ambao ni wa mpira zaidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wetu hususan benchi letu la ufundi kwa kuchagua uwanja wa Jerry Isamuhyo.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha meneja mpya Demetri Pantev.
Na
Kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, umempokeaje mwalimu huyo? Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii.
unajua mimi binafsi nimefurahi viongozi wangu kumleta kocha yule alikuwa anafundisha Gaborone, kwa sababu nimeuona utimamu wake, nimeuona ujuzi wake, nimeiona falsafa yake. Timu tuliocheza nayo si timu ambayo ni ya daraja ya juu, ni timu ambayo daraja yake ya kawaida, lakini kutokana na mbinu za kocha, umeona, mimi namuita kocha matatu, kutokana na mbinu za kocha matatu, kocha Msela, umeona ameenda kuitengeneza Gaborone kuwa na Utimamu wa mwili, umeona, kuwa ni timu inayocheza kitimu, kuwa ni timu ambayo inacheza spidi, hawachoki. Mchezaji anayeanza anapotoka anapompisha mwenzake, viwango vyake unaviona vinafanana. Kwa hiyo unaangalia huyu ni kocha ambaye tulikuwa tunamhitaji miaka mingi pale Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nampokea kwa mikono miwili. Ni kocha ambaye nimemuona ametuonyesha ubora kwenye mechi mbili, mechi zote tulizocheza ametuzidi performance kwa hali ya juu kabisa, ametuzidi mpaka kiwango. Mechi ya mwisho kwenye uwanja Benjamin Mkapa, unajua sisi tushai kufungwa Benjamin Mkapa na Jwaneng Galaxy, lakini ule mpira tulikuwa tunacheza sisi, umeelewa?
Ndio.
Lakini Gaborone wamekuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kipindi cha pili kuanzia dakika ya 55 mpaka mpira unaisha, zile dakika 9 zinaongezwa, tunaona kama refari kaongeza nusu saa.
Tunashikilia moyo.
Yaani tumeshikilia. Tulikuwa na msemaji wetu pale Ahmed Ally. Ahmed Ally haelewi. Umeona? Sisi mashabiki hatuelewi. Mbona refa kaongeza dakika nyingi, dakika 9? Umeelewa? Hii yote ni kuwa kwa uwezo wa kocha, umeona, na kuitengeneza kikosi chake. Kwa hiyo ametupa testi mzuri sana.
Unaiona Simba Uchebe ikienda kubadilika kwa namna hiyo ambavyo unavyozungumza?
Yaani tena kwa haraka, hizi wiki mbili kabla ya mechi ya klabu bingwa na Jumanne ijayo nadhani tuna mechi na Al Hilal pale pale Jerry Samuyo. Mimi naamini kabla ya kucheza mechi ya klabu bingwa, mashabiki twende, kama tutaruhusiwa kwenda pale uwanjani, twende tukaangalie pira tatu, pira Masela, kwa sababu ni kocha ambaye kwanza hataki mzaha. Unajua Masela wengi umeona wanakuwa ni marafiki sana, yani kila mtu ni rafiki yake.
Kila mtu
Kila mtu ni mtu wa watu. Kwa hiyo mimi naamini Simba sasa wachezaji wamepata kocha ambaye ni kama baba yao, ni kama ndugu yao, ni kama rafiki yao. Kwa hiyo sasa mchezaji ambaye atakayeonyesha mzaha basi ajijue yeye mwenyewe mapema tu anaaga Simba. Lakini mchezaji ambaye atakayeonyesha nidhamu, atakayeonyesha boli, mimi naamini atakuwa ni rafiki wa kocha. Kwa hiyo mimi na pamoja na mashabiki ambao wa Simba Sports Club baadhi niliokaa nao wamefurahi sana ujio wa huyu kocha. Yaani hakuna mshabiki ambaye hakufurahi ujio wa huyu kocha. Kwa hiyo mimi naamini yale malengo ambayo alishindwa kuyatimiza Fadlu Davids, kocha aliyekuja anaenda kuyatimiza tena kwa 100%. Kwanza hapendi kufungwa na ni kocha ambaye ana historia. Watu wanasema hana vyeti. Umeelewa? Lakini kafundisha pale Morocco, Kameruni, amechukua ligi. Amefundisha hapa wapi hapo Botswana, amechukua kombe la ligi. Kwa hiyo tumekuja na kocha wa makombe. Umeona? Tumekuja na kocha ambaye anaupenda mpira.
Kwa hiyo tunaweza kuona makombe yakirejea Msimbazi.
Yaani bila shaka, na kama ingelikuwa hii ngao bado, mimi ningesema basi kombe la kwanza ni ngao ya jamii. Lakini kwa sababu ngao imepita, tunasubiri ligi kuu, tunasubiri FA, tunasubiri na klabu bingwa barani Afrika. Kocha ameshasema, umeona, makombe yanarudi. Sasa kama kocha amesema makombe yanarudi, sisi mashabiki tuna nini la kujiuliza? Sisi mashabiki tuna nini la kupinga? Mimi naamini kocha wetu ni kocha ambaye ni bora, ni kocha ambaye ana uwezo wa kufundisha klabu yoyote, si barani Afrika tu, hata duniani kwa ujumla. Unajua huyu kocha mpaka kwanza tunampata, viongozi wetu wametumia akili kubwa sana, wametumia nguvu kubwa sana.
Uchebe.
Unajua hata hawa vyura walishakwenda baada ya kuliona lile soka la Gaborone, walikwenda yani Simba anatoka, Yanga anaingia. Na alipeleka ofa mzuri tu ya huyu kocha, kwa sababu kocha wao Folz mpaka saizi hajulikani kama yuko Avingtown, yuko Mbagala, anakoishi hajulikani. Inawezekana kocha Folz hayupo tena kwa Tanzania hii. Mimi naamini hayuko katika anga za Tanzania, kwa sababu jana nilienda
Kuondoka kwa Romain Folz kama ambavyo wewe unavyosema hivi sasa Unakufurahisha?
Mimi hakunifurahishi. Mimi nilitaka aje kwa sababu kocha hamna kocha mule. Kwa hiyo kocha atakaye kuja sasa atakuwa mzuri. Sasa mimi hakunifurahishi kuondoka kwa Foil.
Inasemekana Siri Lamovic anarejea tena ndani ya
Na ndio maana mimi ningefurahi sana huyu kocha abaki mpaka tutakapokutana na Foil pamoja na Pira Tatu. Twengemshikisha adabu huyu, zile 5-1 zile alizotufunga ilikuwa ni njia sahihi ya kwenda kurudisha kwa huyu kocha wao, lakini kwa sababu kaota mbawa, tutapambana na atakaye kuja. Mimi naamini Simba yetu tumeiona mechi ya mwisho, mechi na Namungo, kila mshabiki amefurahi. Tumemuona kiwango cha Abraham Morris leo hii kaitwa timu ya taifa. Tumeona kiwango cha nani huyu dogo wetu huyu nani Alassane Kante, umeona anatoa pasi kama zile za ngoma.
nani?
Lakini pia tumemuona Budo, umeona amerudi kiwango chake. Lakini pia tumeona kiwango cha goalkeeper wetu Yakubu Suleiman, umeona ametulia, anaporudishiwa mpira anatuliza, anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo Simba ile sasa imesharudi. Sasa huyu kocha meneja, watu wanamuita meneja, lakini mimi nasema ni kocha kwa sababu taratibu zote za ufundishaji ataachiwa yeye. Kwa hiyo kocha wetu ataenda kuanzia pale alipoishia Matola. Kwa hiyo mimi naamini timu itakuwa nzuri na tutacheza mpira wa kufurahisha. Yote kwa yote, sisi mashabiki sasa tunatakiwa tukaisapoti Simba Sports Club, tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini niwape onyo, tunaenda Jerushamuyo, kule kunahitaji uvumilivu na kunahitaji busara.
Ndio.
Kwa hiyo mshabiki yoyote atakaye kwenda kule ana matokeo yake. Mshabiki yoyote atakaye kwenda kule ana mambo yake, hususan hawa kina Mchome. Litakalo mkuta sisi hatuko pamoja nao.
Mchome kaingiaje sasa?
Sana yeye anaenda kwa ajili ya kuvuruga mechi za Simba. Kwa hiyo kule kuna ulinzi. Kwa hiyo kina Mchome, umeona, sijui kina nani wale tuliowapiga kule bichi, watakao kwenda kule watatulizwa. Umeelewa eh? Mimi niwaambie tu, ule sio uwanja wa KMC. Wale wote hawaitakii maslahi Simba Sports Club. Umeona? Ule ni uwanja wa jeshi. Kwa hiyo akili zao zitulie. Mimi niwaambie. Kwa hiyo na mashabiki wale viherehere wale, umeona, ambao wakiambiwa neno dogo tuna mashabiki wa Yanga huwa wanajaa katika line. Yaani ule uwanja waje na heshima zao. Na sisi Simba Sports Club, mashabiki wa Simba, tutaujaza uwanja na tunaenda kuutangaza uwanja kama tulivyoutangaza uwanja wa KMC, umeona, na tukawapa mapato makubwa. Tunaenda kupeleka mapato jeshini. Naamini ule uwanja ulikuwa hautizamwi na Watanzania wengi, lakini sasa kuanzia sasa hivi Simba anaenda kucheza pale, naamini Watanzania tuko takriban milioni 60 tunaenda kuuangalia uwanja wa Jerry Samuel. Yaani sasa ule uwanja unaenda kupata umaarufu. Ule uwanja unaenda kuingiza mapato ambayo tangu uanzishwe hawajawahi kuyapata hayo mapato.
Shukrani.
Yaani mechi zote zilizokuwa zinachezwa pale, mechi takriban 5 ni mechi ambayo ni sawa sawa na mechi moja ya Simba itakapokwenda kucheza pale. Kwa hiyo mimi naamini hata viongozi wa majeshi wamefurahi sana Simba kwenda pale. Mimi niwaambie tu, niwape maneno yangu ya mwisho viongozi wa ule uwanja. Sisi tunaenda kuuzindua uwanja, tunaenda kuutangaza uwanja. Wasitokee tena hawa vyura vyurani wakatoka pale KMC wakaja kawapokea. Tutahama.
Hautaki.
Hatutaki, kwa sababu wao kazi yao ni kuiga. Kesho na kesho kutwa tulianza na Simba Day, wakaiga. Tukaanza na tumekuja manager wa timu wataiga, tumeenda KMC wakaiga, wakatoka kule Azam wakaja KMC, tunaenda Jerusalem. Mimi naamini wataiga. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi wa ule uwanja, umeona, wawape onyo kabisa. Hawa ni waharibifu wa hali ya juu, hatuhitaji ushirikina kule. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi, naomba mtoe onyo kabisa, kama timu iliyokuja huku kuomba ni Simba peke yake, hatuhitaji tena timu nyingine kwenda pale. Sisi ule uwanja kuhudumia mwanzo mwisho, tuna uwezo huo upo. Hata ile timu yao wasitoe chochote, wasiwakati chochote, watukate sisi tu. Uwezo wa kuhudumia ule uwanja upo na zaidi. Kwa hiyo sisi tunachowaomba viongozi wawaambie hawa vyura vyurani wabaki KMC, wasije kule. Hilo ndio ombi langu.
Shukrani sana.
Asante. Tuko.